Kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo unavijua na pia kuna vitu vingi sana ambavyo hauvijui. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unavijua ndivyo ambavyo unajua faida zake na ndivyo ambavyo vinaweza kukunufaisha na kukufaidisha. Lakini vile vitu ambavyo huvijui hauifahamu faida yake na pia hauwezi kunufaika navyo. Kwa hiyo ndio maana katika maisha yako una uhitaji mkubwa wa kujifunza kila siku ili uweze kujua mambo ya msingi na uweze kujua mambo ya maana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama utajifunza mambo ya maana basi utazijua, utapata faida nyingi sana katika maisha yako na utapata faida nyingi sana katika maisha yako. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu somo linalosema hekima inaweza kukufanikisha katika maisha yako. Kumbuka kuwa hekima inaweza kusababisha ukafanikiwa kwenye biashara yako, inaweza kusababisha kufanikiwa kwenye kazi zako, inaweza kusababisha kufanikiwa kwenye ndoa yako, inaweza kusababisha kufanikiwa katika familia yako, na pia inaweza kusababisha kufanikiwa kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Ndio maana wewe hata kama ukiwa ni Mkristo una uhitaji mkubwa sana wa hekima, kwa sababu itakusababisha ufanikiwe katika huduma yako. Kwa hiyo hekima ina mchango mkubwa sana wa kusababisha uendelee kufanikiwa kwenye maisha yako. Sasa hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuamua maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaweza kuamua kwamba upo kwenye biashara unaamua maamuzi sahihi, upo na mteja unaamua maamuzi sahihi kwamba sasa inahitajika nifanye kitu gani au majambo gani, moja kwa moja unapofanya kitu cha namna hiyo, moja kwa moja unakuwa ni mtu ambaye una hekima. Kwa hiyo hekima ni kama uwezo wa kutatua tatizo ambalo liko mbele yako.